Yes, ikiwa wamekutana zaidi ya mara mbili, Dar es Salaam Young Africa versus Geita Gold Mine. Leo tunakwenda kushuhudia pia gemu hii ambayo inazidi kuchapwa hapa kwenye viwanja vya CCM Kirumba, na tunashuhudia pia ni kwa jinsi gani ambavyo timu hizi ziko na moto wa kuhakikisha kila timu inapata pointi tatu muhimu, na nikwambie tu ya kwamba mchezo uliopita tuliweza kushuhudia Dar es Salaam Young Africa wakiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya KMC, kitu ambacho kimeifanya timu hiyo kuwa imekwisha kucheza michezo 7 na wakiwa na jumla ya pointi 17 tu, na tunashuhudia timu inayofuata ikiwa ni Mtibwa Sugar, wao wakiwa na jumla ya pointi 15. So endelea kuwa nasi, na kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu hakikisha umesubscribe, na leo tunakuletea game hizi na update zote kutoka viwanja vya CCM Kirumba, na tunashuhudia ni nini ambacho kinaendelea hapa. Uendelea kuwa nasi, hakikisha tu umesubscribe na unakuwa nasi. Hizi ni update zote kutoka viwanja vya CCM Kirumba, and we fahamu tutahakikisha tunakuletea kila habari ambazo tunakuwa tumezipata hapa. So be